Yusufu. Asante, nashukuru. Nashukuru sana. Oh, shem.
Mmefika?
Naam.
Karibuni sana.
Tumewasili. Shemeji, kama ulivyokuwa unajua nyinyi mkahisi labda sina mtu, sina sehemu ya kupoa, huwa nalala peke yangu kama niko kwenye jeneza. Rafiki yangu Yusufu, mimi naomba nikutambulishe huyu unayemwona mbele yako anaitwa Malaika, ndio wangu mahabuba. Huyu ni rafiki yangu, huyu ni mke wake.
Hey, jamani.
Karibu.
Umenoga nyumba yenu kubwa.
Ehe.
Hongera.
Yeah.
Maskini ya Mungu nalipanga boilo. Unajua kitu kama ile hatuna.
Sawa. So Malaika, huyu ni Yusufu na huyu hapa ni mke wake.
Mbona kubwa?
Yeah.
Yaani muda wote mimi nilipoingia humu nilikuwa najua huyu na huyu ni mtu ana dada yake, yaani huyu mdogo. Vijana mnapenda dezo nyie.
Ni mume wake, ni mume wake.
Kijana anapenda dezo sana. Yaani ungesoma soma kidogo wewe sasa hivi kwanza kwa waziri. Mtoto wa miaka 20 naoa. Ila hongera, mna maisha mazuri maskini ya Mungu jamani. Hakika mna maisha mazuri.
Mume wangu samahani kidogo. Naomba tuongee kidogo. Haya, karibu jisikieni.
Asante.
Karibu Eh.
Tukae tu. Mko sawa lakini?
Hamna shida.
Mngetutengea hata katafunio kidogo tunamezea na vijuisi vyetu.
Msijali, kaeni tu hapo tunakuja mara moja.
Tukae. Aya, tunakaa.
Mume wangu amemtoa wapi huyo mwanamke? Hey. Mwanamke kachachuka kama katiwa ndimu.
Yaani rafiki yangu redio mbao, mke wake redio mbao. Sasa sijui nani mtangazaji.
Hey. Kwanza unaona lile wigi. Wigi limechambuka kama fagio. Jamani. Huyu rafiki yako ana akili kweli?
Akili anazo.
Hasa kama ana akili huyo mwanamke kamtoa wapi?
Kwanza huyo rafiki yako mbona mdogo?
Ni rafiki yangu mimi namshangaga, anapenda mimama. Unajua huyu kamzidi miaka hadi sijui 60 na ngapi sijui.
We.
Hawawezi kuzaa. Hawawezi kuzaa.
Ndio yale hasara watoto uzeeni.
Hivi nakwambia hawa hapa unavyowaona ndoa yao saizi ina miezi 6. Waoe. Hawawezi kufanikiwa. Unajua amemuoa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hela sijui nini. Lakini hawezi kufika popote.
Kama ukota barabarani, jalalani au wapi?
Yaani changamoto kubwa.
Hivi ulimshauri katika kutafuta wanawake?
rafiki yangu. Nimshauri mimi, nimshauri kuwa na mwanamke kichwa baraza kama yule. Mimi hapa. Mwanamke mweusi kama pazia la Pasaka.
Mwanamke anaongea huyo kama katiwa betri.
Yule anatumia sola, betri na umeme.
Unasikia mume wangu? Sio mimi nikiongea naongea vitu vyenye hekima tu.
Yeah.
Hawafiki mbali wale.
Watafika sasa, yupo na mashine ya kazi.
Yaani wakifika mbali mimi niko pale niitwe mbwa.
Huyu mama unajua ni mjane. Mume wake alikufa na ukimwi.
We.
Alikonda mpaka akaisha.
Sema maskini ya Mungu.
Mume wake alikonda mpaka akaisha. Lakini watu wanasemaga ali nini ujue? Wanasemaga alimtoa kafafa.
Na wakifika wametumia nguvu za giza.
Mwanamke yule jamani.
Maskini ya Mungu. Nikajiuliza rafiki yangu nani kamhurumia? Kumbe aliyekuwa naye tena anahurumiwa zaidi.
Unajua amefika pale ameanza kujiongelesha maneno mia kidogo.
Mimi juzi unajua nimeongea naye rafiki yangu mpaka machozi yame. Namwambia achana na huyo mwanamke atakutoa kafara. Hasikii.
Hebu mume wangu tuishie hapa. Mimi mambo ya umbea sipendi. Kwanza Mungu anifundishe kunyamaza.
Yaani ukisikia tafsiri halisi ya neno mkaa, mkaa ndo ule. Mke wa rafiki yangu.
Aise, mume wangu, hebu tunyamaze tusijitie dhambi.
Mimi mwenyewe kusema tu
Sio mimi ni mkimya mume wangu.
Tuanze.
So tunaona hawawezi kuzaa. Hawawezi kuzaa kwa sababu wewe hapo inaonekana mayai yalikaangia chips. Yaani ametuacha
Hapana, kuna mambo
Usiniambie mnataka kutupikia mnani mtama wala. Sisi tunapenda ubwabwa.